Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tunakuletea ni update ya hukumu iliyotolewa jana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuhusu viongozi waandamizi wa chama cha Chadema. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watu wenye mapenzi mema na chama hicho waliweza kuanza kukusanya na kutoa michango yao mbalimbali. Mpaka sasa hivi taarifa iliyopo ni kwamba chama hicho kimeshapokea michango ya wanachama mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, ambapo wamekusanya kwa njia ya simu, wamekusanya shilingi 176,945,600, na kwa njia ya benki wamekusanya 52,773,400. Hii ndiyo nguvu ya chama. Sasa hii ina maana gani? Ina maana kwamba Watanzania wana mapenzi mapana sana na viongozi wa chama hiki, na kwamba wako tayari kufanya lolote ambalo wanaweza kulifanya wakati huu ambapo chama kiko katika wakati mgumu. Hii ni ishara kwamba chama hiki kimejipanga na kimeweza kujieneza zaidi kwa wanachama na watu wenye mapenzi mema. Lakini pia tumepata kutaarifiwa kwamba Marekani imetoa tamko na kutoa neno kuhusiana na hukumu hiyo na kudai kwamba ishara ya serikali kuendelea kukandamiza uhuru wa vyombo, uhuru wa vyama vya siasa katika wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu, ni ishara ya kukandamiza demokrasia, na wamepanga mipango yao kwa ajili ya uchaguzi. Mtazamaji wa ATV Africa, mimi na wewe kazi yetu ni kupeana dondoo na kutoa maoni yetu.